Sunga ngai, Yawe sunga ngai, sunga ngai, Yawe sunga ngai, ngai moko nakoki te Yawe, Yawe sunga ngai, ngai moko nakoki te Yawe, Yawe sunga, sunga ngai, Yawe sunga, sunga ngai, Yawe sunga ngai, ngai moko nakoki te Yawe, Yawe sunga ngai, ngai moko nakoki te Yawe, Yawe sunga, sunga ngai, Yawe sunga mokonzi na biso, Yawe sunga ngai, ngai moko nakoki te Yawe, Yawe sunga ngai, ngai moko nakoki te Yawe, Yawe sunga. Baba, Baba, Baba na asili ya utakatifu, tunakushukuru upendo wako, tunakushukuru kwa kutufanya kama wanakundi. Ni muda mzuri ambao tunafikia Baba, kusudi useme pamoja nasi. Acha neno ambalo tutakalolisikia kwa siku ya leo Baba, litufanye kuwa watiifu, litufanye pia liweze kubadilisha maisha yetu, na kila nguvu zote za mwovu Baba tunaenda kuzifunga na kuziweka chini ya msalaba wako katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
The name of Jesus Christ.
Amen.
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 Kama uko hai, shangilia Mungu.
Acclame Seigneur.
Munapendeza sana. Nafurahia kuwaona kwa maana ni neema tu ya Mungu. Amen.
Amen.
Ambia jirani yako ni neema tu ya Mungu.
C'est une grâce. C'est une grâce du Seigneur.
Amina.
Amen.
Siku ya Mungu tulikuwa mahali hapa na Mungu alitaka kutuzungumzia juu ya ufufuko wa Yesu Kristo, na mafundisho hiyo tulipewa na Mama Berger ilikuwa juu ya nini? Juu ya ufufuko wa Yesu. Na neno kubwa ambayo tulipata ndani ni kusudi kila mtu afanye nini? Ampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa kuwa Yesu alifanya nini? Alifufuka. Na sisi wakati tutakapokufa, kutokana na ile imani ambayo tulikuwa nayo kwa Yesu Kristu, tuweze kufanya nini? Kufufuka pamoja naye. Na kila kitu ambacho kilifanya nini? Kilikufa katika maisha yetu kipate kufufuliwa. Amen. Hiyo ilikuwa ni circonstance tu juu ya nini? Juu ya Pasaka. Amina. Lakini thème yetu kubwa ambayo tulikuwa tunatembea pamoja nayo, ijapokuwa imeisha kuisha, ilikuwa inasema juu ya brisement. Brisement ni muda fulani ambayo Mungu anatufinya na macirconstances fulani fulani ili tupate forme yenye yeye atatutimizia. Amen. Na hiyo thème ilifanya nini? Iliishaisha. Sa leo tunaenda kuanza thème yetu ya mupya, na ni grand thème ambayo inasema juu ya kiburi au orgueil.
Leo tutaenda kuzungumzia, tunaanza thème yetu ya mupya ambayo inasema juu ya kiburi au orgueil. Amen. Ungeambia jirani yako kusudi asikie mzuri, kiburi au orgueil. Nani mwenyewe anaweza nionyesha mweko na kiburi kati yetu? Niko na waangalia, naona kisi mnapendeza. Sioni mwenyewe iko na kiburi, wala mwenyewe anafanya nini, anafanana na kiburi. Bolimbisa ngai, eza na moto moko wana azoyoka Swahili bien te, atombola loboko likolo mpo basunga ye. Bien, hakuna mwenye anafanana kuwa na nini, na kiburi, wala hakuna mwenye kiburi kinafanya nini, kinamuonekana kwa. Amen. Lakini ya kushangaza, mimi naona mnacheka, sijui mlicheka juu ya nini? Amen. Na kiburi ni nini? Tunasikia kiburi. Kiburi ni nini? Wakikuuliza kiburi ni nini, uko na namna yako yenye unaweza kusema amo hiyo kiburi. Kila mtu iko na namna yake yenye anaweza kudéfinir amo nini kiburi. Kiburi ni hali ya moyo ambapo mtu anajiona bora kuliko wengine na mara nyingi hajitambui kuwa anamhitaji Mungu au wengine. Cabine technique, check microphone please. Na mara nyingi hajitambui kuwa anamhitaji Mungu au wengine, iwe kimwili au iwe nini, iwe kiroho. Sasa hii hali ya moyo haitanionekana hako wala haitafanya nini, haitakuonekana hako. Ukipenda sai unaweza kutuonesha kiburi yako gisi inakuwaka, na kama haupendi hauwezi kutuonesha kiburi yako. Kila yeyote ambaye atakuangalia utakuwa kama mwana kondoo mwenye anafanya nini, anapelekwa machinjoni. Ni hali ambayo haiwezi kuonekana, mais une fois unapenda kuimanifester, kila mtu atafanya nini? Atatia mikono kwa kichwa. Amen. Ndio kwa maana kiburi, nilipoambiwa niseme juu ya kiburi, nilikitafuta wapi kiko, sikukiona. Nilitafuta kiburi, nikawaza naweza kukigusa, nikawaza naweza kukikamata na mkono, lakini haikuwezekana. Amen. Kumbe ni hali ya moyo yenye iko wapi? Iko ndani mwako, iko ndani mwangu. Na hiyo hali iko na dalili mbalimbali. Amen. Iko na dalili mbalimbali ambazo tutafanya nini? Tutaenda kuzisikia mahali hapa. Wenda utajipata mwa hizi dalili, wenda utajipata mwa hizi dalili, kwa kuwa haiko kila mtu njoo anakuwa na kiburi, haiko kila mtu njoo anakuwaka orgueilleux, na inatokea na hali fulani. Amen. Dalili za kiburi au mtu wa kiburi: hasikiaki shauri, anataka kusifiwa sana, anadharau wengine, anajiona kuwa hana kosa, hamtambui Mungu katika maisha yake.
Majivuno, ni mwongo, ni mkali, ni msingiziaji, muuaji, mzinzi, mkorofi, kijicho, matukano, si mtiifu na no merci. Sasa nilifika hapo ni na huyu mtu wa kiburi, hata umfanyizie nini hawezi sema asante. Kusema asante kwake iko nguvu sana, iko nguvu sana. Sasa hizi dalili ambazo tunazisikia mahali hapa ni kitu tu kinakuwa kinainuka mumutu, unasikia kiburi kinakukuya hapo, wenda bila sababu, wenda ulitukaniwa, sijui, unasikia tu roho mubaya inakuya, unasikia tu kukosa utii inakuya. Nilitafuta kiburi ni nani na anaishi wapi, nikamkosa. Kumbe ni wapi? Ni ndani ya moyo, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wako. Kwenye mimi siwezi fika kumoyo wako, kwenye hawezi fanya nini, hawezi fika kumoyo wangu. Lakini sikia nikwambie, kuko tule umoya mwenyewe anafanya nini? Anafikaka kumoyo wangu na kumoyo wako. Amen. Ijapokuwa nionekane hapa saa mwana kondoo, ijapokuwa uonekane, ni wewe na yeye ndio mwenyewe anafanya nini? Anatujua. Acha msomaji aende kutusomea Isaya 2:11, mwingine atatayarisha Yuda 1:16.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kiburi ya mwanadamu itainika macho na majivuno ya watu yatashushwa, naye Bwana yeye peke yake atatukuzwa siku hiyo. Ndilo neno la Bwana.
Rudia mzuri kwa usikilivu.
Kiburi cha mwanadamu itainika macho na majivuno ya watu yatashushwa, naye Bwana yeye peke yake atatukuzwa siku hiyo. Amen.
Amen. Aliyepata Yuda, twende mara moja. Yuda, hakuna mwenye na français please, akisoma kwanza Isaya mu français kusudi bandugu yetu basikie.
Mon regard hautain sera abaissé et l'orgueilleux sera humilié. L'Éternel seul sera élevé ce jour-là. Parole du Seigneur.
Nous rendons grâce à Dieu. Aliyepata Yuda
Jude chapitre 1 verset 16, tunasoma kwa jina la Yesu.
chapitre 1 verset 16. Amen.
Ce sont des gens qui murmurent, qui se plaignent de leur sort, qui marchent selon leurs convoitises, qui ont la bouche des paroles hautaines, qui admirent les personnes par motif d'intérêt.
Yuda 1:16.
Ndio.
Watu hao ni wenye kunung'unika na wenye kuchukiwa kwa vyote, wafuata tamaa zao mbaya. Kinywa chao chanena maneno ya kujikuza, nao hubembeleza watu wenye cheo ili wapate faida. Amen.
Amen. Asema watu hawa ni wenye kunungunika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno, makuu mno. Ya nini? Ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida yao. Amen. Kiburi.